Fuateni, fuateni. Njoo kijana, huwezi kushinda. Njoo, njoo kijana, huwezi kushindana na Kapweru. Karibu kijana, utaishi maishani mwako yote, utakaa humu, utakaa humu, utakaa humu.
We Tani. Tani.
Tani hayupo.
Ah, ameenda wapi Tani?
Ameenda mtoni.
Ah, takuwa amepona kumbe Tani. Amepona kabisa. Ah, sasa cha msingi na cha muhimu hapa ni kwenda kushukuru kabisa. Yeah, amepona. Koja. Piti nishukuru. James, sasa wewe ulioko hapo umebaki hapo unafanya nini?
Nimelala.
Nenda basi, na wewe chukua tu uende mtoni au ukatafute tukuni huko. Nakuja sasa hivi.
Sawa.
Ona kabisa. Nachotakiwa niende kushukuru kwa mganga. Watu ni wafundi kabisa. Se, Tani kapona.
Muzimu wa kapweru mama wamkoma. Muzimu wa kapweru mama.
Kapweru, Kapweru.
Muzimu wa kapweru mama wamkoma. Muzimu wa kapweru mama wamkoma. Muzimu wa kapweru mama wamkoma. Muzimu wa kapweru mama
Odi mganga.
Karibu kijana, karibu sana kijana, karibu sana.
Asante. Asante.
Naona una furaha.
Tena nyingi sana.
Karibu sana kijana. Kapweru, Kapweru.
Nimeshakaribia.
Karibu sana.
Upo mganga?
Karibu sana.
Asante. Ah, nilikuwa nimekuja kushukuru kwa kweli dokta. Yaani kwa kweli matunda yameshaanza kupatikana sasa.
Kapweru. Mtoto kapona.
Yaani ndio maana nimekuja kabisa, yaani furaha ninazo zote kabisa, matunda yamepatikana vizuri.
Ndio kijana.
Ja, mtoto kapona vizuri. Labda nilikuwa nimekuja kushukuru mganga.
Ni sawa, lakini kijana, ni kweli kijana, ila nataka nikupe masharti.
Sawa.
Kijana, mara ya kwanza nilikupa masharti ukashindwa kijana, na leo nakupa masharti. Ni la mwisho hili nalokupatia. Ukishindwa kijana, mtaisha kwenu kwenye familia yenu yote. Mara wachawi wamewazunguka kwenye kijiji chenu.
Sasa mganga utakuwa umenisaidia kabisa.
Shika kijana, shika kijana, kamata. Sasa kijana, nakupatia masharti. Ona hicho kibuyu ndo alipofungiwa humo, ilimweka humo kwenye kibuyu. Sasa kijana, anayekusumbua nilimweka humo, unasikia? Nakupatia masharti, uende ukakitunze vizuri, hakikisha mtu yote asikiguse. Baada ya siku 3 uende ukakichome moto, umteketeze kabisa, kwa sababu kijiji chenu kimeandamwa na uchawi. Kapweru, Kapweru. Waweza kwenda kijana, hakikisha usigeuke nyuma, sawa kijana?
Sawa mganga. Ashukuru kwa hiyo
Hakikisha masharti usije ukayavunja, maana Mtaisha wenyewe kwenye familia.
Hayo naichukua hivi hivi tu nafika natunza ndani kabisa.
Hakikisha unakitunza vizuri.
Sawa mganga. Naweza kwenda?
Waweza kwenda kijana.
Watoto kweli walivyo watundu hawa kama tatu kweli hawataitafuta hawa watoto. Hamna bana. Taimizana hivyo hivyo.
Hatimaye nimetoka kwenye kibuyu. Ni mtoto mdogo kwangu, ngoja nikaandae kikosi changu.
Mama yangu. Huyu ni nani naye? Ameharibu kila kitu. Wa Dani. Dani. Ah? Wewe.
Ah.
Nani kachezea hii kitu? Wewe James. Nani kachezea hii kitu?
Ni mimi nimelikuta ndani nikalitupa.
Ila watoto wengine wana. Sasa umelitupa wewe unakuhusu nini sasa? Ah?
Baba nisamee, nilikuwa sijui.
Sasa msamaha utakusaidia nini mwanangu? Umeshaharibu kila kitu.
Vipi kaka?
Safi tu, karibu.
Sawa.
Kaa basi hapa.
Ngoja nikae.
Jua linawaka. Unajua mdogo wangu, yaani kilichonikuta shida. Nikikuhadithia utasema basi.
Umetokea nini kwani?
Sasa unajua nini? Ngoja nikae hapa kwanza tuongee vizuri. Ngoja nitafute kajiwe hapa niwe nimekalia. Basi ilikuwa hivi. Si unakumbuka siku ile kuna jamaa alikuja hapa nikamkopesha 20,000?
Yule jamaa tulivyokuwa tunaenda mjini wote.
Ndio huyo.
Amekuwaje tena?
Kuna siku nilienda kumdai. Ilikuwa imepita miezi hizi mitatu. Sasa alichonifanyia siku ile, sasa akanipiga na mafimbo kweli akanifukuza.
Ah, yule jamaa msukuma tulifanya mara msukule.
Huyo huyo. Sasa aliniweka kwenye kibuyu. Sijui alienda kwa mganga gani, hata sikuelewa. Da, niliishiwa nguvu. Sijui alitumia dawa gani, sikuelewa kabisa.
Kwa hiyo ilikuwaje mpaka kuwa hivyo?
Mdogo wangu nishakwambia aliniweka kwenye kibuyu, sijui alitumia dawa gani. Ila cha kufanya sasa hivi, si unajua, yani sijui alienda kwa mganga mara ya pili, mganga akampa masharti. Yale masharti yameenda amekosea. Nimetoka kwenye kibuyu. Sasa hivi ndo inatakiwa tufanyeje? Tukafanye kazi.
Ah, au leo tufanye mkutano.
Aha, hilo ndo neno mdogo wangu. Cha kufanya kawaite washikaji. Inabidi leo hii twende kwenye mkutano jioni. Yaani usiku ikifika saa 8 tunaenda kwenye mkutano.
Haya, ngoja niwafuate, sio wapo nyumbani kwao.
Wai wai basi, si hapo majirani tu.
Haya.
Hapa cha kufanya
Nikatafute dawa.
Ah, inakuwaje ndugu?
Shwari vipi?
Nzuri.
Za huko. Ulikuwa unaenda wapi kwani?
Mimi kwa naelekea hapo Runazi.
Na yenyewe sio tatizo, utaenda Runazi. Kwa hiyo kwanza tupitie kwa mkuu hapa anakutaka.
Ana shida gani kunitaka mimi?
Na wewe umesahau yale manyangaragata yetu.
Ah, nimekumbuka. Twende. Tena safari yangu imeisha, twende.
Kwa hiyo kwa twende.
Eh, twende.
Lakini usije ukafika ukaanza kutetemeka.
Hapana.
Twende sasa.
Wewe twende sasa hivi. Alafu nimekumbuka.
Hamna sio.
Na nili mniga mweusi.
Tumfuatie sasa kwake.
Ah, twende.
Twende sasa. Hakuna tumechelewa.
Sana.
Eh.
Rudi siku nyingine ngoja niachane nao.
Poa vipi? Uko hapa kwenye mjengo wako?
Vipi mniga?
Mbona cheki mambo
Mambo yanaendaje? Ah, lakini umejikaza kwa kweli.
kawaida tu.
Sasa unajua nini?
Sijui, niambie.
Mkuu anatuhitaji.
Basi kaa vipi tuamshe?
Haya poa, twende.
Hodi.
Karibu.
Oya.
Oya.
Vipi?
Niambie umefika?
Eh.
Sawa sawa.
Sasa mbona unajificha ficha huko wewe?
Chukua viti mkae kwanza. Sijui na viti na viti vyenyewe hatuna hapa.
Ah, viti vyenyewe vimeisha hivi. Naona kama tunakwenda kunyonyonyo hapa.
Chukua wewe mkalie. Sasa nimewaita kwa jambo hili moja. Si unajua siku nyingi sionekani.
Tunalijua hilo.
Unajua nilikuwa wapi?
Hatujui.
Ndio hilo sasa nilikuwa nataka niwaambie. Kuna mpumbavu mmoja alijifanya kaniweka kwenye kibuyu. Sasa nimetoka. Nahitaji leo hii tukafanye kazi, maana kazi nilikuwa naifanya mimi mwenyewe. Nguvu zimeisha, zimepungua.
Alafu
Nahitaji support yenu.
tena mimi nishangaa. Sioni taarifa yoyote, naona kuko kimya.
Au mnasemaje? Na ni company jioni hii?
Hapo nikwambie.
Niambie.
Yule mganga Rashidi yule anadharau.
Huyo huyo. Yule ndo alikuwa ameniweka kwenye kibuyu sasa.
Yule yule anadharau.
Eh.
Yaani mganga Rashidi yule mbaya sana.
Ah, mdogo wangu isikupe wasiwasi. Si unaona kikundi kimeongezeka na nguvu imeongezeka.
Mganga ni mkali.
Mkali? Mkali gani? Sasa anajifanya na ukali wake, mimi nitamkalia. Sasa unajua nini? Mimi naanza kwenda.
Tumemcheki kidogo.
Jamaa anakimbia kama upepo.
Ametutoroka bwana. Wewe nyumbani hapo.
Kimbunga. Hapa anaenda.
Utaona hapa kuna nane mpaka saa 8 usiku.
Ah, ndio vizuri kwa kweli. Maisha kama hayo ndio tunayotaka.
Alafu nimeona kama vile nguvu bado zimo.
Bado zimo mtoto huyu.
Haya. Oh, na wewe ndo unataka kuniambia kwamba umesepa?
Ngoja mimi niteleze basi.
Ah, nenda basi.
Hawasalimie.
Naziona hizo staili hizo.
Siri za matajiri.
Niwafundisha mimi mwenyewe sasa hivi washanizidi.
Hamna kitu hao bado watoto. Ndio mkuu.
Chukua siti yako ukae. Nimlete kijana mwingine.
Hiyo ndege iweke pembeni hapo tunapoziwekaga. Hapo kwa nyuma. Namleta kijana mwingine.
Ndio mkuu.
Amefika mwingine, bado mmoja.
Ndio mkuu.
Wewe kijana, huo usafiri uweke hapo tunapouwekaga. Nipe kwanza.
Parking, weka parking.
Namleta mwingine sasa. Nimefika wawili, bado mmoja.
Ndio mkuu.
Na yeye ngoja nimlete. Nimefika vijana wangu.
Ndio mkuu.
Na waamini kwenye kazi zangu zote.
Ndio.
Yule kijana mdogo nitamkomesha tu.
Ndio mkuu.
Tumeongeza nguvu.
Ndio mkuu.
Ndio.
Madawa mengine.
Ndio.
Afu leo nimekuja na masharti.
Ndio.
Safi.
Na siku nyingi sijapata nyama.
Ndio mkuu.
Sasa cha kufanya.
Eh.
Wewe kijana.
Ndio.
Nahitaji nyama.
Ma.
Wewe kijana. Nahitaji nyama.
Nilishatoa muda mrefu.
Ulitoa bibi yako. Sikufaidika na zile nyama alizokuwa nazo.
Nijitoa mimi?
Amna. Tafuta mwingine mtu wa kutoa. Yule bibi yako alikuwa na kilo 2. Sikulizika zilikuwa ni
Binadamu anaweza kuwa na kilo 2?
Bibi yako alikuwa amekongorogoka sana. Sasa Wewe toka kwenye kiti changu kwanza.
Ndio.
Toka, lakini ulivyosema sijaelewa.
Nahitaji nyama.
Nyama?
Nimemisi nyama, sitaki marumbano.
Landi la prelaki tunafitala.
Hebu toka kwenye kiti changu kwanza.
Nakuheshimu kwa heshima yako mkuu.
Asante sana. Ndio maana wapenda vijana wangu.
Ila mkuu, namba hujawahi kutoa hata sadaka moja.
Mimi nilitoa enzi zile kipindi najifunza haya mambo. Nitakuja nitoe Hamna, nitakuja nimtoe bibi yangu japo ana kilo 3.
mbuzi. Hamna bibi yako, toa mtoto wako.
Siwezi kutoa mtoto wangu hata siku hii.
Toa mtoto wako nawe tuone.
Namtoa bibi yangu.
Bibi hamna.
Bibi yangu ni mnene. Sio kama bibi yake na yule. Nishakwambia. Inabidi tu. Wachawi ni wazuri mama, tunaua.
Ero ero kajara. Ero ero kajara. Ero ero kajara.
Tunaua.
Ero ero kajara.
Wachawi ni wazuri mama. Uchawi ni mzuri tunaua. Uchawi ni mzuri tunaua. Sasa yule kijana nitakuja nimuonyeshe. Cha kwanza inabidi tumloge mtoto wake tena. Sajifanya najua. Uchawi ni mzuri mama, unaua. Uchawi ni mzuri unaua. Uchawi ni mzuri tunaua. Twende twende twende. Uchawi ni mzuri tunaua. Uchawi ni mzuri tunaua. Uchawi ni mzuri tunaua. Uchawi ni mzuri
tunaua.
Uchawi ni mzuri tunaua. Sasa vijana, nataka niwaambie. Nawaambia.
Ndio mkuu.
Mmenielewa?
Nimekuelewa.
Ndio tumekuelewa.
Inabidi usiku wa leo huu saa 8 hii tunaenda kwake.
Ndio mkuu.
Mmenielewa?
Nimekuelewa.
Tunaenda kufanya nini?
Manyangaragata.
Tunaenda kufanya manyangaragata.
Sawa.
Muda ndo mwafaka.
Ndio mkuu.
Inabidi twende kwake.
Ndio. Ndio.
Sajifanya na ulinzi.
Ndio.
Tunaenda kwake.
Hii pete naiona.
Naiona.
Na nimeileta tutamhifadhi.
Tutamweka humu. Sasa alikuwa ameniweka kwenye kibuyu. Tutakuja.
Kaka. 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 Amka. Amka. Kaka. Nimemwamsha kaka. Pia hajaamka.
Umemwamsha hajaamka?
Ndio.
Ina maana umemuita hakuitika, yani jumla.
Hajaitika, nimemwamsha kama mara tano hivi. Baba twende.
Aya, twende. Mungu wangu, hii ni hatari. Yuko wapi?
Hapa.
Mungu wangu, mtoto wangu amekufa.
Amekufa.
Mwanangu amekufa jamani. Mbona hujaniambia mapema?
Nikwambia mapema.
Wewe nani? Wewe nani wewe? Wewe mtoto. Njoo mwanangu. Sasa mwanangu, sikia.
Ndio.
Nenda pale kwa mama Pane pale. Mwambie kwamba baba anakuita.
Hodi. Karibu. Baba anakuita.
Kuna nini jirani?
Jirani, aisee, yaliyonikuta ni makubwa kabisa. Mwanangu amekufa.
Jirani, mtoto wako amefariki?
Ndio jirani.
Jamani, mtoto jirani, jamani amefariki jamani.
Mwanangu
Jamani, jamani, mtoto jirani amefariki.
Pole sana ise. Matatizo yamkuta kila mmoja ise.
James mwanangu.
Ise.
Namuona rafiki yangu.
Muona mtoto bwana alikuwa. Juzi mtoto kwa naye mtoto juzi hapa pia nisalimia ise.
Haya ni mambo ya kukalia. Ni walimwengu sio binadamu.
Niwaulize, hii kazi tuliyofanya jana kweli huyu mtoto atakufa kweli?
Lazima fanya kazi sana.
Lazima. Sawa sawa. Na imani tutampoteza tu. Tutamtafuna huyu mtoto.
Sasa mimi naonaje, unajua? Zile dawa tulizoweka jana
zilikuwa kali.
Kali. Na hatuwezi tukampoteza hivi hivi kizembe.
Yule ni wa kwetu. Nishakwambia na zile dawa tulizoziweka jana. Ni noma sana. Yaani hapa cha kufanya sikia kwanza, sikia. Bwana sikia kama
tayari.
Mzigo umefika tayari. Nasikia
wenyewe wao ni wanashangilia.
Ni msiba tayari. Sasa cha kufanya hapa, najua ni nini? Twende pale msibani. Tujifanye tunafanyaje?
Hujajua.
Ni kweli.
Tukifika pale tukihakikisha sawa. Tunaenda pale, tukifika pale tunajifanya tunaosha maiti sisi wenyewe. Na maana kuna dawa nitakwenda kuweka pale. Na maana tukiwa tunaenda kumtoa kaburini tunafanya chap tu kidogo, dakika mbili tunakuwa tumemaliza. Au sio mwanazee?
Ndio. Wenyewe
Kwa vipi twende msibani?
Twenzetu.
Ndugu yangu. Pole na msiba.
Nimeshapoa.
Pole jamani. Pole na msiba dogo.
Nimeshapoa.
Sasa cha kufanya hapa. Wewe kijana, kafate sanda basi dukani. Na hela hii hapa.
Asante ndugu yangu.
Wewe basi tumfunga hapo naona. Ushafika. Naambia.
Ngoja nikaongea na mama yake kidogo hapa. Rafiki yangu hauna kasimu kanisaidia.
Saidia simu.
Ngoja nikusaidie mara moja.
Hii hapa simu.
Yes.
Mpige tu, tunakuwa tunaendelea na mambo mengine basi. Kwa nje kidogo wengine. Sasa kijana, tupishe kidogo, nenda nje kwanza.
Ale. Ale mama watoto. Sasa nilikuwa nataka kukupa taarifa, mtoto mmoja amefariki hapa katika wanao hapa. Huyo mwingine mkubwa huyo James ndo amefariki. Eh? Amekufa leo tu muda huu, yani hatuna hata masaa mawili amefariki huyo. Basi ndio hivyo. Mjomba. Halo. Sasa nilikuwa nataka kukupa taarifa, sina mengi ya kuongea, nilikuwa nataka kukwambia tu mwanangu amefariki. Yule mkubwa James yule ndio alikuwa amemaliza darasa la saba, alikuwa anatarajia mwakani aingie sekondari. Sasa naona nimekwama kabisa. Sawa.
Jamani, mume wangu anatuletea na mtoto. Jamani, mume wangu. Mwanangu. Mwanangu.
Nyamaza.
Mwanangu. Mwanangu.
Pole na matatizo. Pole na matatizo. Njoo.
Naona mjomba, kuna mchele.
Mjomba. Mjomba.
Mwanangu. Mwanangu kafa.
Mjomba. Mjomba nini lakini mjomba?
Mjomba ni
Mjomba, mbona kila siku wewe ni wa matatizo mjomba?
hayo ni kitu ni makubwa mjomba.
Mjomba.
Haya ni ya kukalia mjomba, namuona mwanangu mjomba tayari ambayo tunamuona tayari ameshaondoka.
Mjomba, mimi sielewi mjomba. Mjomba, inasikitisha mjomba. Mjomba inauma. Mjomba. Nini lakini?
Haya mtayaona mjomba, haya ni ya kukalia.
Mbona mjomba sielewi mjomba?
Se, dunia iko hivyo.
Sasa huyu ndo aliyekuwa anaumwa au
Huyu ni mwingine tu. Huyu si mkubwa yule ambaye amemaliza darasa la saba.
mjomba?
Mwanangu. Mwanangu. Jirani, mwanangu ameniuma. Mwanangu.
Ndugu wananchi, tunawashukuru kwa kuhudhuria katika msiba huu. Sio mrefu tunaenda kuanza mazishi. Na hapa tulipo tunamsubiria mchungaji. Bahati nzuri na mchungaji huyo hapa ishafika, kwao ni vyema tukaanze mazishi.
Wapendwa,
Bwana Yesu asifiwe.
pole sana. Ishakaribia, ila muda huu kati. Kwanza mfiwa, nakupeni pole, pole sana. Na nachofuata kitengo hiki ni kwa ajili ya kuandaa mazishi ya mpendwa wetu ambaye ameweza kutuacha katika kuweka pengo kubwa katika kanisa letu. Na kifuatacho ni kubeba mwili wa marehemu kupeleka mahali panapohusika kwenye makaburini.
Na Italia parapanda.
Amekwisha anakwenda Bwana Yesu mawinguni.
Parapanda Italia
Parapanda, parapanda Italia, parapanda, parapanda Italia, parapanda.
parapanda Italia parapanda.
Na tunampoteza ndugu yetu mtoto mdogo ambaye alikuwa na ndoto zake nyingi. Katika dunia hii ndugu zangu, katika dunia hii tunapita. Nasemeni hivi, tulitoka mavumbini na tarudi mavumbini. Jina lake lihimidiwe. Na Bwana alitoa na sasa ametoa. Jina lake lihimidiwe. Na baada ya hapo, ifuatayo ni sala kumwombea. Bwana akubariki na akulinde. Bwana akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili. Bwana akuinulie uso wake na kukupa amani. Katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, semeni amen.
Amina.
Kifuatacho ni mzazi wa mtoto kuweka kwa kumwaga mtoto wake. Inayofuata ni stashahada inayowekwa na mdogo wake. Inayofuata ni kuweka stashahada inayowekwa, anayeanza ni mdogo wake. Kupeleka wafiwa ndani.
Shawaambia tunafanya kazi.
Hamna shida.
Si unaona sasa hivi eh? Tumetoka pale tukajifanya ndio sisi tunakuja kufanya nini?
Fanya kazi hiyo.
Kufanya kazi ile ya kufanyaje, ya kumosha maiti. Alafu kitu kingine nilichokifanya kizuri, kipindi tunamosha pale nimeweka dawa. Ina maana tukifika pale tunaweka dawa dakika 2 tu, tunachomoa mzigo, tunatembea zetu. Au vipi wanazengo?
Wenyewe
Furu.
hapo umefanya la maana.
Tuambia mkiwa na mimi lazima kazi itaenda vizuri. Yaani hapa tumemaliza, ina maana jioni tunaenda kuchukua mzigo, tunakwenda kula nyama. Nyama kwa kwenda mbele. Tena yule mtoto yule.
Kidali ni hatari. Kidali chake.
Mtoto alikuwa mtamu.
Kidali chake jamani.
Sana.
Tumemmaliza.
Kidali chake jamani.
Hadi nakuzimia.
Inabidi tumfuate mdogo wake ikiwezekana. Akituzingua tena tunamfuata yule aliyebaki.
Afu tena kale kana miuno.
Afu kale tulikakosa kosa.
Sana.
Oi.
Sasa vijana, inabidi tuende nyumbani.
Ndio. Ila nimesahau fuvu hapo.
Fuvu utalifuata kesho usiku. Na wewe tule.
Na kidali.
Na kidali nimekipeleka mimi mkubwa wenu.
Alafu mkuu na uroho na
Huyu mtoto alikuwa mtamu sijawahi ona. Nyama ni tamu kweli.
Jita.
Sasa vijana nataka niwaambie.
Ndio.
Inabidi twende nyumbani. Twende kwanza.
Mjomba. No. Njoo tuongee kidogo hapa. Kaa hapa mjomba. Kuna nini mjomba? Sasa mjomba,
Niambie mjomba wangu.
kitu ambacho nataka nimekuitia mjomba. Sasa nimeshangaa sana, yani kuna vitu ambavyo yani mwanangu amekufa, yani amekufa kwenye njia za kutatanisha ambazo sio zenyewe, wala ninavyofikiria sio mpango wa Mwenyezi Mungu. Muamini Mwenyezi Mungu mjomba. Kuamini tu mwenyewe naamini, lakini hii sio njia ya Mwenyezi Mungu kabisa.
Kuna kamchezo ndo nakafikiria kama umo katikati au
Sio kwamba nakafikiria labda kapo kabisa na aliyefanya hivi kweli kabisa, naamini kwamba mwanangu amechukuliwa, sio kwamba amejifia mwenyewe, amuna, amechukuliwa. Sasa mjomba,
Niambie mjomba wangu.
nitakwambia kitu na utanisaidia kabisa, sijui kama uwezekano utakuwepo. Na nafikiria mwanangu alichukuliwa, sio kwamba alikufa, na chanzo ilikuwa hivi. Kopesha au hata ka 20,000 tu kanatosha, au niwe nime
Habari.
kumbe ni wewe rafiki yangu.
Niambie za siku nyingi.
Wewe
Sasa nimejia mzigo wangu ule basi 20,000 yangu ile.
si 20,000 yako mzee, asubuhi
Nilikupa maana nilikupa asubuhi ndio maana nimekuja asubuhi.
si yani hadi taarifa hamuna kabisa, yani unakuja kinyemera nyemera yani.
Sasa rafiki yangu si nikusaidia tu na mimi nimejia mzigo wangu na shida.
Sasa rafiki yangu acha nikwambie. Sasa rafiki yangu acha nikwambie.
Niambie sasa, ila nahitaji changu basi.
Sasa ndugu yangu nikwambie, kahera sina sasa hivi asubuhi hii.
Nataka nifanyeje sasa? Nifanye nini sasa?
Sasa wewe asubuhi hii unanidai wewe, utakacho kuona kufanya wewe fanya tu, haina shida.
Haya sawa, mimi nitajua cha kufanya ni nini. Nitakijua tu cha kufanya rafiki yangu.
Kwa hiyo unanitisha ama?
Hamna, sikutishi, nakwambia ukweli, huo ndio ukweli.
Subiri nikuletee hapa hapa. Subiri kabisa nakuletea. Sasa unakuja kudai hela kwa nguvu.
Unajiona mjanja, utaona sasa nitakachokufanya sasa rafiki yangu. Nitakuja nikuonyeshe, ngoja niende tu.
Kimbia. Ungesubiri nikakuonyesha sasa. We mwehuni. Acha mambo ya kishamba, unadai asubuhi hii. Nadhani hela zinaokotwa wewe ni ungesubiri nikakuonyesha sasa. Wewe ni mjinga kabisa, huna hatabu. Ni wapangu mlikuaje nyinyi? Nadai hela asubuhi asubuhi, mambo gani akiwa ungekaa tu nikakuonyesha.
Nishajua shida yako. Nishajua shida yako tayari.
Mtoto amka. Amka kijana. Umefika hapa. Kapweru. Kapweru. Nishajua shida yako. Alijikopesha, anadaiwa. Aiwa.
Kwa hiyo inanisaidiaje mganga? Maana mwanangu alivyo jinsi alivyo.
Unadaiwa kijana, unadaiwa kijana. Sasa nakupa dawa, nakufungia dawa.
Ndivyo ilikuwa mjomba. Kama vipi mjomba, unaonaje turudi kwa mganga? Yenyewe ilikuwa ni kweli kabisa kurudi kwa mganga sawa, lakini na chanzo yani kabisa na kilichosababisha kabisa nifikie hadi mwanangu kufa ni hela. Tatizo ni hela. Mganga nataka hela ndugu yangu, sina kahela kabisa.
Sasa kuhusu kahera mjomba, usio na wasiwasi.
Kweli.
Kama vipi nitakusaidia kila kitu kitakavyowezekana, kitakachonishinda mjomba, tutaona tufanyeje. Si unakumbuka kule Bariadi kule kuna kakiwanja kalikuwa
Utakuwa umenisaidia sana mjomba kweli.
na kama vipi ninavyoona mjomba, twende kwa mganga yule. Tunajua alikusaidia kwa yule kijana yule mjomba wangu, sijui yuko wapi sasa hivi, ameenda wapi yule
Kwanza nina mawazo mengi, sijui ameenda wapi, takuwa ameenda mtoni sijui.
mjomba. Tulia, tulia, tulia mjomba, najua hili jambo ni la kila mtu mjomba. Yaani cha kufanya hapo mjomba, kunyanyuka na kufanyaje na kwenda kitakavyowezekana.
Sawa, ngoja kwanza nibadilishe kanguo kama vipi, kama itawezekana. Aise, ni hatari,
Fanya wepesi wepesi mjomba. Mjomba, fanya moka wepesi, twende
sijui hii itanitoa
twende hivyo hivyo mjomba, kwenye shida huwezi ukaangalia kwamba twende.
sasa hapa. Ila najua shida na kilichosababisha matatizo haya
Mwanamke kivipi labda?
Mwanamke alipougua nikaenda kujikopesha hiyo hela, si ndio ilileta shida mpaka muda huu.
Kapweru mama wamkoma pweru wamkoma mzimu wa kapweru wamkoma mzimu wa kapweru wamkoma mzimu wa kapweru wamkoma koma mzimu wa kapweru wamkoma mzimu wa kapweru wamkoma mzimu wa kapweru wamkoma mzimu wa kapweru wamkoma mzimu wa kapweru wa kapweru wamkoma mzimu wa kapweru wamkoma
Hodi.
mzimu wa kapweru wamkoma mzimu wa kapweru
Hodi.
Karibu vijana.
wamkoma
Karibu vijana. Karibu vijana.
mzimu wa kapweru wamkoma mzimu wa kapweru wamkoma mzimu wa kapweru wamkoma
Vijana. Kapweru.
mzimu wa kapweru wamkoma.
Karibu sana.
Asante dokta.
Karibu sana kijana.
Sawa mganga. Sasa mganga, nilikuwa nimerudi, matatizo yamekuwa matatizo kabisa.
Nishakuelewa kijana. Ulivunja masharti kijana. Uliyakosea masharti. Wamemchukua. Ulikosea nini? Uliyakosea masharti. Ulikosea masharti kijana. Uliyakosea masharti. Kosea masharti kijana. Kapweru! Kapweru! Kijana amekosea masharti. Amekosea masharti kijana. Umekosea masharti. Ulikosea masharti kijana. Uliyakosea masharti. Uliyakosea. Mlikosea masharti kijana. Wakamchukua. Wakamchukua. Sasa kijana, nakupa dawa kijana. Hapa ndo kwa mzimu wa Kapweru. Ila kijana, ulikosea masharti makubwa. Umeyakosea masharti. Kapweru! Kapweru! Ni wale wale kijana. Ni wale wale kijana. Ni wale wale kijana. Sasa kijana, sasa kijana, nakupatia dawa. Nakupatia dawa.
Asante.
Kapweru! Kapweru! Nampa dawa kijana. Nawapatia dawa kijana. Nitakwambia kila kitu kijana. Nitakwambia kila kitu. Nimeona kila kitu. Ni wale wale waliomchukua mtoto wa kwanza, wamemchukua wa pili. Kapweru!
Na maana amechukuliwa.
Kapweru! Ndio hao hao.
Na maana amechukuliwa.
Mnateseka sana kwenye kijiji chenu. Mnateseka sana kwenye kijiji chenu, lakini nitawakomesha vijana. Kapweru! Kapweru! Nakupa dawa kijana. Nakupatia dawa.
Asante.
Nakupatia dawa na atamrudisha.
Nashukuru mganga.
Na atamrudisha kijana. Kapweru! Kapweru! Ndio hivyo kijana.
Mganga. Kwa hiyo unamaanisha kwamba yule mjinga sio mwenyewe?
Mnachezea mchezo vijana.
Ha?
Lakini nitamrudisha usijali. Nitamrudisha msijali.